Majina naitwa Hosea Matinya, ni kocha wa timu ya Green Killer FC ambayo inatokea Zizi la Ng'ombe.
Tathmini yako ya mchezo?
Mungu mwema, vijana wangu wameshinda gemu ya leo, tunasubiri na gemu inayofuata. Sisi kama timu tumejiandaa vizuri kwa hii ligi, tuna imani tutafika mbali. Kuanguka kwa mmoja sio tuseme tu kwamba leo tu hajawa tu vizuri, lakini vijana wote wapo vizuri kwa set pieces.
Kwa majina anaitwa Bright Christopher Lusinde, ni kapteni wa timu ya Green Killer. Mchezo wa leo ulikuwepo ni mgumu, lakini tunamshukuru Mungu mpaka tumefikia kwenye hatua ya mapenalti, na vile vile wapinzani wetu walikuwa sio wabaya sana, hapana, walikuwepo ni wapo vizuri, lakini tu kuna mabadiliko kutokea kipindi cha pili. Kuna kocha, kuna maelekezo ametupa na tumeendelea kuyafuata, na vile vile tumejiandaa vizuri na mechi inayofuata ili tuzidi kupambana zaidi na tuweze kupata ushindi.
Mmeshinda kwa mipira ya penalti. Je, mlikuwa na mazoezi ya hizi set pieces au imetokea arbitrary tu kwenye mchezo mkajikuta mnaenda kwenye set pieces?
Mazoezi tulikuwepo nayo, lakini tukutegemea kwamba tutafikia mpaka kwenye mapenalti, lakini kutokana na wapinzani wetu kwa kuwa na wenyewe walijipanga vizuri, tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumefanikiwa.
Mimi naitwa Hussein Maige Nkwiwa. Matokeo yametoka vizuri kwa vijana wangu, ila sio mbaya kwa matokeo niliyopata kwa sababu ya penalty. Nimecheza vizuri. Kilichoniangusha wachezaji wangu tu wamekuwa hawako sawa kwenye mchezo.
Kwenye penalti kwa maana mlifanyia mazoezi?
Kwenye penalty tulifanyia mazoezi vizuri, ila kwa leo wameniangusha, sio mbaya matokeo yaliyotoka.
Naitwa Hasani Mfilinge, ni kapteni wa timu ya Good Victory. Mchezo ulikuwa vizuri, mchezo ulikuwa mapambano, ulikuwa mgumu. Tumejitahidi kupambana, lakini Mwenyezi Mungu tumetoka sare, tumeenda mapenalti, tumepoteza. Kuna makosa tumeyafanya, lakini kocha ameona, tutajitahidi. Next round tutafikia.